Tate akinachoniuma ni mazoea kunifanya nikeshe usiku na mchana, au mate ameni.
Ah, Mama Joni, Mama Joni, shikia hapo, shikilia hapo. Hai, Mama Joni kidogo niletee maji. Hai, Joni kidogo niletee maji. Kidogo niletee maji. Najua wakati wa corona wanafunzi wako nyumbani, mimi nimejitolea niwasaidie, nimejitolea niwasaidie. Sitaki wanafunzi. Najua hii hao wanafunzi ndio watatusaidia hapo hapo mbeleni. Sasa ningependa leo tuko na COVID vision. Sema tuwasimama juu nyote. Breathe in. Kila mwanafunzi afanye hivi. Shh. Shh. Kila mwanafunzi amefanya hivi. Sasa leo naanzia wanafunzi wa shule ya msingi. Kuna hii methali wanasema mtaka kidogo pate yote. Mnaielewa venye inamaanisha? Kama jana niliwapatia umwaki kidogo ndio maana umepata. Sasa umepata yote hapa. Jipigie makofi. Sasa waje niwachukue kwa kuna hizi vitu wanaita ufahamu. Mwanafunzi inafaa kusoma ufahamu vizuri sana. Usikia? Kusoma ufahamu vizuri. Sasa waje niwaambie hadithi hapa. Kuna siku nilipita huko Migori nikapata mamoti ako hapo nje anaosha oti. Sasa Otika alianza kumuuliza, "Mama, hii ni nini?" Akakaambia hii ni kichwa. Hii ni nini? Tumbo. Sasa akafika sehemu za siri, akamuuliza hii ni nini? Mama akamwambia ni sehemu ya siri. Hii ni sehemu ya heshima. Sasa Otika kakakuwa kanajua hii ni sehemu ya heshima. Sasa kuna wageni walikuja kwao. Mama Oti akamwambia, "Oti, kimbia hapo kwa nyumba usalimie wageni kwa heshima na uonyeshe heshima." Sasa Oti kakakimbia huko. Kakaenda kawasalimia vizuri kwa heshima. Si unajua? Aliambiwa heshima ni nini? Ni nini? Kakawasalimia kwa heshima, kakawaonyesha heshima. Wanafunzi, mnajua hiyo heshima. Sawa, Oti alionyesha heshima gani? Sawa. Tutaonana tena.